Tukawaangazia Young Africans ambao walipoteza mchezo wao uliopita dhidi ya Azam FC goli 2-1. Nini hasa mwalimu Gamondi arejee kwenye mbinu zake kuelekea mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo wa robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika? Mchezo wa kwanza utakuwa ni pale Benjamin Mkapa. Tuko na Adrian atatuambia kwa upande wa Young Africans sasa, na tunagusia pia baadhi ya nyota wa Young Africans akiwemo Pacome, Yao Kouassi, lakini pia Kibwana na Khalid Aucho ambao bado hali zao hatujajua itakuwaje. Adrian, kwa performance ya dakika chache ulioiona kwa Pacome pamoja na Yao Kouassi, lakini pia na Stephane Aziz Ki, pengine kuna kitu cha tofauti umekiona kimepungua kwenye mchezo uliopita kwa nyota hawa watatu?
Na mchezo uliopita dhidi ya Azam ambao walipoteza na mchezo dhidi ya Mamelodi ni michezo miwili tofauti, michezo miwili yenye approach tofauti. Huu ulikuwa ni mchezo wa ligi kuu ambao ni point of accumulation, kwamba mtu akishinda na kusanya alama tatu. Lakini mchezo dhidi ya Mamelodi ni mchezo wa knockout stage, kwamba mtu akipoteza anatolewa. Kwa hiyo naamini mbinu ambazo alizoingia nazo mwalimu Gamondi dhidi ya Azam zitakuwa tofauti dhidi ya Mamelodi, na ubora wa Mamelodi ni tofauti na ubora wa Azam. Kwa hiyo ni approach mbili tofauti tutegemee. Na ukiangalia kikosi cha Yanga sitegemei kama kitabadilika kutokana na majeruhi ambayo tuliyaona. Mchezaji kama Pacome, unavyoitaja Yanga hivi sasa huwezi kuacha kumtaja Pacome, huwezi kuacha kumtaja Yao Kouassi, huwezi kuacha kumtaja mtu kama Khalid Aucho. Hao ni wachezaji ambao walikuwa katika majeruhi, walipata majeruhi kwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo ni wachezaji muhimu na ni mchezo ambao unawahitaji wachezaji hao kwa sababu wanahitaji matokeo, na kitu cha muhimu kwa Yanga ni kwamba wanaanzia nyumbani, na ukianzia nyumbani maana yake lazima upate matokeo chanya, matokeo ya ushindi, matokeo ambayo yatakusaidia katika mchezo unaofuata. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ninachoweza kusema ni kwamba ni mchezo ambao Yanga mbinu ambazo wataingia nazo ni tofauti na mbinu ambazo ameingia nazo mwalimu katika mchezo dhidi ya Azam. Kwa hiyo tutegemee mabadiliko makubwa, japokuwa squad selection inaweza ikawa ile ile, tukashuhudia Pacome kama atakupo fiti, tukamshuhudia Khalid Aucho kama atakupo fiti, tutamshuhudia Yao Kouassi Atola kama atakupo fiti, kwa sababu ni wachezaji muhimu ambao wanaunda kikosi cha kwanza cha Yanga. Kwa hiyo kama watakuwepo fiti hao wote, tunaweza tukashuhudia Yanga ile ile, japo labda kitu ambacho kinaweza kubadilika ni approach ya mchezo, kwamba tunacheza na Mamelodi, tucheze kwa njia gani kwa kukabiliana na Mamelodi, kwa sababu Mamelodi ni timu bora, nimezungumza, ina ubora mkubwa, ina wachezaji wenye quality kubwa tofauti na Yanga. Kwa hiyo inaweza ikawa approach tofauti ya mchezo huo, japokuwa watakuwa nyumbani.
Wanasema Young Africans bila Khalid Aucho inapitika na ni nyeupe sana.
Ya, hayo ni maneno na hayo ni maneno, lakini pia ukiachana na maneno kuna vitu ambavyo vimeonekana. Khalid Aucho akiwepo katika eneo la kiungo, kuna ubora unaongezeka katika eneo hilo. Kwanza anahakikisha safu yake ya ulinzi, mabeki wake wanakuwa salama muda wote. Anafanya jukumu lake mama la kuwalinda mabeki. Lakini pili, ni mchezaji ambaye anaweza kukaa na mpira. Timu inavyoshambuliwa, anapora mipira, lakini pia anakana mipira kwa kupoza mashambulizi na kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo passing ability yake ni kubwa sana. Passing ability yake inaweza kuvunja mstari wa kwanza mpaka wa pili wa timu pinzani. Na hiko ndio kinasaidia Yanga. Yeye ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi kutoka eneo lao kwenda kwenye eneo la mpinzani. Kwa hiyo kuto kuwepo kwake au kukosekana kwake tumeshuhudia dhidi ya Azam, kuna upungufu, kuna baadhi ya makosa tuliyaona katika eneo hilo. Kwa hiyo ni mchezaji muhimu ambaye naamini hata mwalimu Miguel Gamondi hivi sasa anafanya mawasiliano na madaktari kwamba Aucho atarejea lini kwa kutokana na ule ubora wake ambao anaoonyesha katika eneo lile la kiungo mkabaji. Yes.
Pengine kuna cha ziada kwa mwalimu Gamondi kukifanya kutokana na mchezo uliopita kurekebisha kwenda mchezo unaofuata.
Kitu cha ziada ni kwamba anacheza na Mamelodi, atakuwepo nyumbani. Kama yupo nyumbani, maana yake atatakiwa kupata matokeo ya ushindi. Ushindi ambao utamhakikishia yeye akienda Afrika ya Kusini asiwe na shida, asiwe na tabu kubwa ya maana ya kuqualify kwenda katika hatua inayofuata. Kwa hiyo kitu ambacho cha ziada kwa Gamondi ni kuhakikisha matumizi ya nafasi ambazo zinapatikana katika mchezo huo yanakuwa sahihi, kwa maana washambuliaji wanakuwa bora kwenye kutumia nafasi ambazo zinatengenezwa. Lakini pili, kuhakikisha hawafanyi makosa katika safu yao ya ulinzi, kwa sababu unacheza na Mamelodi ambayo Hahitaji nafasi 2, 3, 4, 5 kukuadhibu. Unacheza na timu ambayo inapita Shalulile, mshambuliaji bora katika bara hili la Afrika. Unacheza na timu ambayo ina Themba Zwane katika eneo la kiungo mshambuliaji. Unacheza na timu ambayo ina Maseko, ina Modiba, ina wachezaji wengi ambao wenye ubora mkubwa, hawahitaji nafasi nyingi katika kukuadhibu. Kwa hiyo kwanza uwe salama, kwa maana uwe na safu bora ya ulinzi, lakini pili kwenye matumizi ya nafasi yawe sahihi, kwa maana nafasi ambazo utazitengeneza uzitumie kwa usahihi, na hiyo itakuwa na faida kwa upande wako kwenye mchezo wa marudiano. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Mwalimu Gamondi atavifanyia kazi kwenye uwanja wake wa mazoezi, ni kuhakikisha wanakuwa bora kwenye matumizi ya nafasi, akina Mzize, kina Musonda, kina Joseph Gede, kina Stephane Aziz Ki, kina Pacome kama wakipata nafasi, na washambuliaji wote kuwa wafanisi mbele ya lango la mpinzani ili waweze kufunga mabao mengi ambayo yatakuwa na faida kwa upande wao kwenye mchezo wa marudiano.
Kwa Augustine Okrah, mchezo uliopita alipata nafasi ya kucheza, kuingia kama akitokea sabu. Performance yake unaizungumziaje? Japo kuna mchezo ambao alishafunga goli na watu wakazungumza performance yake ilikuwa nzuri, lakini pia namna ambavyo anaendelea kuimarika akiwa Young Africans.
Performance ya Augustine Okrah sio mbaya, ni performance nzuri kwa sababu amekuwa anakionyesha kiwango bora, amekuwa anaonyesha mchango bora pale anapopata nafasi, anatengeneza nafasi. Tumeona kwenye mchezo dhidi ya Geita alitengeneza nafasi ambayo alifunga Stephane Aziz Ki, lakini pia amekuwa amefunga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekuwa kwenye kiwango bora, lakini ni changamoto kwa upande wake ni kwamba nafasi ambayo anacheza yeye kuna wachezaji tayari wamesha prove kiwango bora na yani wamesha prove mbele ya kocha Miguel Gamondi. Stephane Aziz Ki mara nyingi anatokea pembeni au anaweza kati, Pacome anacheza katika maeneo hayo, Kennedy Musonda anacheza hayo, Max Nzengeli. Kwa hiyo ni wachezaji wanne ambao tayari wameshakuwa na chemistry nzuri, wameshakuwa na muunganiko mzuri, wameshakuwa kwenye kiwango bora na cha muendelezo. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kwa mwalimu sasa kumtoa mchezaji kati yao wanne kumuingiza Augustine Okrah katika wachezaji wanne, kwa sababu timu ishakuwa na muunganiko katika wachezaji wale wanne ambao wanacheza nyuma ya mshambuliaji mara nyingi. Kwa hiyo inakuwa ngumu kwake, maana ndio maana tunashuhudia mara nyingi Mwalimu Gamondi anamtumia kama mchezaji kutoka wa akiba, mchezaji wa sabu. Kwa hiyo na hiyo pia amekuwa anakionyesha kiwango bora. Kwa hiyo sio mchezaji mbaya, kwa sababu tumeona kile ambacho anakionyesha kwenye michezo ambayo anapata nafasi, anakuwa anakionyesha kiwango bora sana.
Eneo la beki ambako anacheza Yao Kouassi Attohoula pamoja na Kibwana Shomari ni kama vile wananchi wana tayari wameingia wasiwasi. Kibwana alipata injury, lakini pia dhidi ya Azam FC Yao Kouassi alishindwa kuendelea na mchezo. Unamwona nani pengine kama hawa wasipokuwa fit kwenda kurecover?
Nafikiri
Ni mtihani pia kwa Mwalimu Gamondi.
ni mtihani mkubwa sana kama ikitokea hao wachezaji wawili wasipokuwa fit, yani wasipokuwa kwenye utimamu wa mwili, Kouassi Attohoula Yao asipokuwa mwenye utimamu mkubwa, kwa sababu ndo mchezaji mara nyingi anatumika kwenye upande wa kulia. Kibwana ambaye alipata shida ya enka naye asipokuwa fit, sasa itamlazimu mwalimu kuja na njia mbadala ya kumtumia Dickson Job ambaye tumemuona mara nyingi akicheza beki wa kulia. Kwa hiyo kumtumia Dickson Job kwenye upande wa kulia na katikati akaenda na machaguo mengine Ibrahim Bacca pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto anaweza akacheza. Kwa hiyo kama ikitokea wachezaji Kibwana pamoja na Kouassi Attohoula akikosa nafasi, tunaweza kumshuhudia Dickson Job kucheza katika eneo, japokuwa ubora wa kushambulia unaweza ukapungua, kwa sababu Dickson Job anaweza sawa akacheza katika nafasi ya beki wa kulia, lakini asicheze kwa ufanisi mkubwa, kwa maana kwenye kushambulia na kuzuia kama anavyocheza Kouassi Attohoula Yao pamoja na Kibwana Shomari. Yes.
Shukrani sana.
Asante.